Okay, hebu tujifunze namna ya kuweza kuharvest profits zetu ambazo tunazipata kila siku kwenye staking project yetu. So ukija kuangalia hapa, sisi tunachukua asilimia 75 ya faida, sawa eh? Then kampuni inachukua asilimia 25. Sawa. So ukiingia hapa kwenye wallet yako ya Inkryptus, hapa chini kuna neno product, ukilibonyeza unaenda kwenye mkataba ulio stake. Sasa asilimia 99 tumestake mkataba, ndio una faida nzuri, lakini pia fedha yako inarudi mapema, yani mtaji wako uliofungulia contract unarudi mapema kama faida. So ukibonyeza hapo utakutana na huu mchanganuo hapa. Hizi ndo hisa ambazo ulizonazo, idadi ya hisa ambazo umezistake. Sawa, na kwa chini yake utakuwa unaona thamani. Sawa, hizi ndo faida. Hizi hapa chini sehemu ya kijani ndo faida hizi faida. Kwa hiyo inki 34 ndo faida yako ambayo umetengeneza tangia mara ya mwisho ulipotoa hela. Na hapa chini utakuwa unaona hii thamani inakuwa inapanda na kushuka. Sasa ukitaka ku harvest unakuja unabonyeza hapa. Sawa, hii thamani inakuwa inapanda, thamani ya hizi hisa inakuwa inapanda na kushuka kutokana na bei ya kipande ya muda huo. Kwa hiyo bei ya kipande ikiongezeka itaongezeka, bei ya kipande ikishuka itashuka. Kwa hiyo utakuwa unaona hivyo, lakini idadi za token zako hizi ulizotengeneza kama faida hazibadiliki. Unaona, kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaamua uka harvest labda kipande kikiwa bei fulani, unaamua mwenyewe, unaweza muda wote ukaweza ku harvest. So unakuja hapo unabonyeza hapa kwenye harvest. Sawa, eh? Unabonyeza hapa kwenye harvest. Alafu unabonyeza hapa kwenye confirm. Hapa hivi unabonyeza kwenye confirm. Sawa, then una close. Kwa hiyo inamaanisha ume harvest hizi token zako hapa. Sawa, sababu sisi tunalipwa kwa mfumo wa token. Sawa, eh? Ehe, ukisha harvest hizo unachotakiwa kufanya sasa, zitaingia hapa kwenye wallet yako, zitatoka kule kwenye nani, zitaingia hapa kwenye wallet. Unaona hizi hapa, sawa eh? So mfano kama sasa hivi nime harvest asubuhi, kabla ya malipo ya siku, huu muamala utakuwa verified. Nitaona imewekwa tiki hapa. Nikishaona hii tiki imewekwa hapa, inamaanisha kwamba I can remove my funds, nikaenda kuziuza nikapata hela mkononi. Sawa, so that's how you harvest your profit. Au unaweza ukaamua ukatumia hizi nani token zako ukafungua mkataba mwingine. How do you do it? Unarudi tena hapa kwenye products, yani zikishakuwa released unarudi hapa kwenye product, unaenda hapa kwenye 36 months, una open new contract, unabonyeza max, then unabonyeza next, then una confirm. Utaweza kufungua mkataba mwingine kwa hizo token zako ambazo umezifanyia harvesting. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukazitoa ukatumia au ukaweza ukarudisha kwenye mtaji. Sawa. So I hope this video helps uweze kujua namna ambavyo unaweza ukatoa faida yako, na tunakuongoza wala hata usio na shaka. Hii biashara inalipa watu mwaka wa sita sasa. Kwa hiyo ni sio kwamba wewe ndio unaanza kupata na malipo kwamba unafanyiwa majaribio, hapana. Kwa hiyo ni kitu ambacho haiwezi kawa imesustain muda wote hiyo kama unakuta watu hawatoi faida zao, na sio kwamba ni, na kama sio biashara ambayo ina foundation nzuri na ina stability nzuri, lakini pia ina vision na mission nzuri sana. So ni wewe mwenyewe kuchukua maamuzi na kuweza kuanza safari yako. Karibu.